Na mtazamaji wa Faida Online TV, kuna habari na kuna habari za kusisimua. Leo mtu wa field nakuletea habari ya kusisimua kutokea hapa kwenye kijiji cha Nalingu kinachopatikana kwenye mkoa wa Mtwara. Habari ambayo inamhusu mwewe. Mwewe ambayo bado hajafahamika mambo ambayo anayafanya. Tumezoea kuona mwewe anachukua vifaranga na vitu vingine vya ajabu ajabu, lakini mwewe wa Nalingu yeye anapita na fedha. Ukiwa umeshika shuka la Kimasai anapita nalo shilingi 10,000 hiyo. Ukiwa umeshika hata 200 anayo. Wanasema saa nyingine hata maandazi ukimtuma mtoto sokoni ambeba maandazi anapita nayo, unga, mchele anakwapua. Na kuna wakati hata kofia, shehe anaenda zake msikitini akajichanganya, kofia mwewe anayo. Vinaenda wapi vitu hivyo? Ni jambo ambalo wananchi wa hapa Nalingu wanajiuliza na hawana majibu mpaka saa hii. Nazungumza nao Faida Online TV, watu wa field, pasi na hiana, pasipo na bughudha. Tumefika Nalingu na kuendelea taarifa ifuatayo. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Jina langu Hamisi Mwibu Kalias, ni mkazi wa kijiji cha Nalingu, kitongoji cha Gulioni. Uzuri wake hadi mwanangu mimi mwenyewe kumzaa Mustafa Hamisi Mwibu Kalias alibahatika kukwapuliwa ajili sasa hivi tunaona kama bahati, ajili aliyekosekana sijui ni nani katika kata yetu, katika kijiji chetu kiujumla. Alienda kununua maandazi jirani, baada ya kuchukua maandazi hakuwahi kuyafitika, ndo akapita naye na akamwachia kidonda kidoleni. Ukichukua kitu chochote mkononi akihisi hiki kinaweza kikawa riziki, iwe pesa iwe chakula, lazima atapita na wewe bila kuangalia umri. Na ndio maana hata kuwatuma watoto wadogo imepunguzika ajili ya athari kama hizo zinazotokea kupitia yeye, ajili anawaumiza. Na ndio maana hata wakubwa wanavyoenda kununua mahitaji kama kina mama, saizi wengi wanatumia vazi la juba kufichia walichokipata huko kwenye manunuzi.
Na mtu anajua sasa kwa ajili ya kumkimbia mwewe.
Ndio vitu kama hivyo, inabidi uwe na juba, aidha uwe na kapu. Kwa hiyo lazima uwe na vifungashio vinavyoeleweka kwamba hiki kitu hakichukuliki kiharaka haraka.
Sawa, hii inawapa hofu kiasi gani?
Hii inatupa hofu kubwa sana kwa sababu kutokana na mifumo yetu ya maisha. Kwanza, hofu ya kwanza, kuna sehemu nyingine watu wanapoteza hadi mlo wao wa asubuhi, aidha hata mlo wa mchana, ajili hadi unga na kwa pua.
Naitwa Lema Isa, nakaa Nalingu. Tunaomba tu kama kuna uwezekano atolewe.
Kwa namna gani mnahofia sasa kama wazazi kuwatuma watoto wenu kwenda kununua vitu?
Tunamhofia maana kama mtoto kama huyo akichukua kama andazi kama nini, maana yake kwa puliwa, maana yake wanananiliu mpaka anatoka damu kwenye mikono yake.
Jina langu naitwa Imani, mkazi wa Nalingu.
Nalingu ya mwewe wa ajabu.
Nalingu ya mwewe wa ajabu.
Hem, tuambie huyu mwewe huwa anafanya vitu gani?
Huyu mwewe waga anafanya vitu vya ajabu, lakini sio vya ajabu kwa ulimwengu tuliokuwa nao. Kwa sababu si unajua teknolojia kila mtu anayo yake yani.
Digitali.
Digitali. Na utafutaji kila mtu atafuta kivyake.
Yeye anafanya vitu gani?
Mwewe yeye anapita na ukibeba pesa anapita nayo. Ukibeba ndazi anapita nacho. Yaani ukitachobeba mkononi ni mali yake. Simu nini anatembea nayo.
Mpaka simu.
Hadi simu anapita nayo yani.
Alafu akibeba anapeleka.
Si ndio maana nikakwambia huu ni utafutaji. Kwa hiyo anakupeleka anajua mwenyewe.
Bwana, naitwa jina Fadhila Selemani maarufu Umbu, mkazi wa hapa kijiji cha Nalingu.
Mwewe bwana Nalingu, mwewe.
Nalingu bana mwewe. Habari ya mwewe imetaradadi she wangu.
Mwewe mpaka hela anapita nayo.
Picha linaanza mimi mwenyewe, sio kwamba hiyo nimesimuliwa live. Mama mmoja ni mkazi wa hapa hapa, amemuoa mtu mmoja anaitwa Chabusala. Alinunua mchele nusu. Ile baba anatoka dukani tu, mwewe ampita nao. Haukumwagika.
Acha masia.
Hakupata mama yule. Mwewe ampotea nao. Bana kwanza kuhusu mwewe hapo tulivurugwa. Kaka mwewe hapa kutuchanganya ni mwewe, mwewe gani? Mwewe kunya kwa nyele. Alikuwa mwewe yo.
Mpaka hela.
Mpaka hela no, 200, 200 nyakwa mwewe.
Mpaka 200.
Mpaka 200. Hapo baba za maua hapo, palikuwa na duka hapo. Mwana nyakuti chipsi miogo kukalanga. Na 200 vyote ni bila navyo. Kaka hiyo sio kwamba masiala, mimi ninakwambia live mimi kwa maana mimi habari ya mwewe kaka ninekupa hii official.
Na ingi kwenye mitego huyo.
Kwenye mitego. Kwanza mwewe mwenyewe unamuona anakotokea. Wewe unaona tu vu.
Makonda ni chikupi.
Chikupi go mtu amepita. So
hatari. Lakini mwenyewe yupo hapo.
Ba.
Ibaya kabwa na dada. Na sio tulishindwa hapo tunkudoka. Sisi sasa hivi wana kijiji wakata Nalingu tumeshinda kuhusu mwewe. Huyu mwewe atuvuruga.
Mimi naitwa Ladi Said Mtui, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nalingu.
Kwa nini ukanda wenu?
Naweza nikasema sijajua, sina uhakika zaidi, masuala ya imani. Kwa hiyo sina uthibitisho zaidi kwa sababu bwana, kwa sababu hivi na hivi hapana.
Lakini kweli kwamba mtu akipita na fedha, amechukua mandazi, chapati, mpaka unga wanakwapua.
Hiyo ni sahihi.
Wananchi wanasema wana hofu kwa hili ambalo linaendelea, hasa watoto pia wamekuwa wakiumizwa na vitu kama hivyo. Kama mwenyekiti, mpango ukoje sasa kuwakabili hao mwewe?
Mpango madhubuti upo, tumekaa na timu yangu hapa ya kijiji na vile vile tumewashirikisha watendaji wa kata. Upo mpango maalum ambao tumeuandaa kwa ajili ya kudhibiti hao mwewe. Kwa hiyo tutajua kwamba mwewe manake ni wa kawaida au ndio hivyo tena.
Kwa hiyo mpango unakuwa ni mpango wa kiimani.
Mpango wa kawaida, tutapoingia hapo kwenye imani zaidi manake itakuwa mpango wa kiimani kwa sababu hatujajua hao mwewe wa kwa aina gani.
Mafundi cherehani wanakula hela sasa hivi, akina mama wanashona majuba kuficha vitu vyao hapa.
Ni kawaida, ni kawaida, sio wengi sana ambao wanavaa majuba. Wengi unaona.
Mpaka kofia mashehe wanaenda msikitini.
Kofia bado sijawahi kusikia kama wanachukua kofia. Ile ilitokea miaka ya nyuma Mnazi, nilisikia hiyo swala la kofia. Lakini hapa kwetu hapa ni maandazi, labda sukari.
Hii ni mara ya tatu Faida Online TV tunafuatilia taarifa hii ya mwewe, na tangu hapo mpaka leo bado mwewe anaendelea kufanya kazi tu, hajapunguza kasi wala kuongeza, ngoma iko pale pale. Ukimtuma mtoto dukani sahihi, ukimtuma asubuhi akanunue maandazi na nini, basi lazima umtafutie ulinzi, aidha bebe kapu ama kina mama wanalazimika kushona majuba makubwa ili kuficha vitu visikwapuliwe. Hiyo ndio utaratibu sasa uliopo Nalingu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba vitu vinakuwa salama wasalimini. Ni mwewe gani huyu? Mimi sijui. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Kukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field, field ya Kibabe, field ya Mwewe Nalingu. Asante na kwaheri.